Yeye. Nilihisi ile ingekuwa ndo jehanamu yangu. Niliwaza jina lake nikabaki naumia tu. Nilijikuta natamani kulipiza kisasi kwa Baraka. Lakini kumbuka kisasi cha mwanzo nilicholipa dhidi ya yule dada kilinigharimu sana. Kilinifanya nikashindwa kumaliza masomo yangu. Lakini kwa wakati ule sikujali na wala sikutaka kujua ni nini kitaenda kutokea baada ya mimi kulipa kisasi. Kama Baraka angekuwa na maisha magumu, basi ingekuwa ni kisasi tosha kwangu. Lakini kilichoniuma zaidi ni yeye kuwa na maisha mazuri. Kwa nini? Yeye amekatisha ndoto zangu, alafu bado ana maisha mazuri. Kwa nini? Nilishindwa kabisa kuwa na moyo wa msamaha kwake. Nilijizuia, lakini nilishindwa kabisa. Na nilijiapiza ndani ya moyo wangu, mume wangu atakaporudi kazini, basi nitamwambia, nitamuuliza kile kilichokuwa kinanisibu.